Word. And I want to begin by appreciating the servant of the Lord whom the Lord has sent to this place, Reverend John. Let's appreciate Reverend John. Let us appreciate Reverend John with a mighty hand of a clap, and also the servants of the Lord who are in the house this evening. Mimi kwa majina naitwa Pastor Ken, na ninashukuru sana kwa nafasi hii ambayo umenipea mtumishi wa Mungu ili nikaweze kunena neno la Bwana. Na ujumbe wa mkutano huu ni kuhusu a working faith. Working faith, yani imani inayofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. And I want to begin from Hebrews chapter number 11. Hebrews chapter number 11. Hebrews chapter number 11. Hebrews chapter number 11. Yes, Jesus. Hebrews chapter number 11 from verse number 1. The Bible says that faith is a substance of things hoped for. It is an assurance of things that we cannot see. Amplified Version inasema, now faith is the assurance of things we hope for, the conviction of the reality, perceiving as real fact what is not revealed in the senses. Verse number 2 inasema, through their faith, the people in the days of old, they earned a good reputation. Verse number 3, by faith we understand that the universe was formed at God's commandment, and that what we now see did not come from anything that can be seen. Praise the name of the Lord. So this is the biblical definition of faith. The Bible says that faith is a substance. Praise God. You know, a substance ni kitu ambacho kinaweza kikashikika. Bwana Yesu asifiwe. So it says it is a substance of things hoped for. So imani ni katika tumaini. Bwana Yesu asifiwe. And I want to begin by saying that faith is a law that governs everything in the kingdom of God. Imani ndiyo sheria ambayo inatawala katika huu ufalme wa mbinguni. Praise the name of the Lord. Just like katika nchi huwa inatawaliwa na sheria, tuko na constitution ambayo huwa inatawala nchi. But when we come to the kingdom of God, it is faith that governs everything in the kingdom of God. And that's why the Bible says that without faith, you cannot please God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So, faith is not only the door. Faith, it's not only the door, but through faith, we can receive the mysteries of the kingdom. Hallelujah. Kupitia katika imani, kuna mambo ya kiufalme ambayo tunaweza tukapokea katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. And that's why the word says that it is the evidence of things that have not been seen. Kwamba imani ni uhakika wa yale mambo ambayo bado hatujaona. Pengine uko mahali hapa na kuna kitu ambacho unakiaminia. You see, yesterday tukaambiwa na mtumishi wa Mungu kwamba ukisema kwamba uko na imani na kuna mtu ambaye uliongea na yeye kwamba atakutumia ka 200, Na unasema kwamba niko na imani siku ya leo nitakula, lakini katika mawazo yako kuna mtu unajua atakutumia kakitu. Hiyo sio imani. The Bible says that faith, it is the evidence of things not seen. Yani mambo ambayo bado haujayaona. And that's why the Bible says in verse number 3 kwamba watu wa pale nyuma waliamini na wakapokea kwa imani. That by faith we understand that the entire universe was formed at God's commandment, and that what we see did not come from anything that can be seen. Praise the name of the Lord. So, brethren, we need to understand something about faith. Kwa sababu katika hii mambo ya kiroho, kama hautakuwa na imani, wewe utafanya kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii kingdom ya Mungu, kama hautafanya kazi kwa imani, wewe mambo yako yatakuwa ni kinyume ya kile ambacho neno la Bwana limesema. And that's why nowadays people are praying amiss. It is not that God is not doing, but it's because people don't have faith. Watu wanaomba na wakati mwingine mambo hayatimii, ni kwa sababu anayeomba hana imani. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says in Numbers 23 verse number 19, God says that I'm not a man that should lie, neither am I the son of man that should repent. Have I said it and have I not done it? Yani Mungu anakuhakikishia, unajua it is the nature of men to lie. Hallelujah. Hebu angalia jirani yako, it is the nature of men to speak lies. Praise the name of the Lord. Na ndio Mungu anasema kwamba mimi sio mwanadamu nikaweze kusema uongo. Kwa hivyo kuna promises ambazo Mungu amepromise, lakini kile ambacho kinafanya hatupokee hizo promises ni kwa sababu tumekosa imani. There are so many people who go to church but they are faithless Christians. Kuna watu wengi wanaingia makanisani lakini imani haiko. Hata mhubiri akihubiri hapa wanasema wacha tu aseme hiyo mambo yake, wamezoea kutuambia. Kwa sababu gani? Imani hakuna. Praise the name of the Lord. At one time, pale mahali ambapo ninaishi kuna mwanamke alikuwa poisoned. I think alikuwa na spray dawa na hiyo dawa ikamuaffect na akaaga dunia. I think it was last year but one. And wakati polisi walikuja, I told people who were there, Wakristo wenye najua, nikawaambia huyu mwanamke amekufa saa hii hata hajafika mbinguni, tunaweza tukamrudisha. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja akaniambia mambo ya Shakahola yalianza hivi. Praise the name of the Lord. Why? Because sometimes we say that we believe, but we don't have faith. I've come to realize that Christians, when you tell them God did, they believe. When you tell them God can do, they believe. But when you tell them God can do it now, they doubt it. Why? Because they don't have faith. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Wakristo ukiambia Mungu alitenda, alifufua, wanasema ni ukweli, tumesoma kwa Biblia alifufua. Lakini ukiwaambia anaweza fufua leo, they will not believe you. But the Bible says it's the same yesterday, today and tomorrow. So meaning the God who did it yesterday can still do it today. The God who is doing it today can still do it tomorrow. Praise the name of the Lord. So wapendwa, lazima tukaweze kuwa na imani, kwa sababu ni kupitia kwa imani kuna mambo ambayo tutaweza kupokea. And I want to say that living by faith is not an option. Kuishi kwa imani sio chaguo. Kama Unasema wewe ni Mkristo, it is not an option to live by faith. It is not something that will choose, that I will either live by faith or not by faith. As long as you call yourself a Christian, living by faith, it is not an option. Praise the name of the Lord. The reason why miracles are not happening because people have taken faith as an option. The reason as to why people are not moving because we have taken faith as an option. So you have another plan. So faith becomes an option to that plan. So as a Christian, living by faith, it is not an option. So how does faith come? Romans chapter 10 verse number 17. Romans chapter number 10 verse number 17. Romans 10:17. The Bible says that faith comes from hearing, and hearing through the word of Christ. Faith comes by hearing. There is a word I want you to note there. Faith comes. Anything that comes has life. You see, if I tell my brother Mreithi to come, atakuja kwa sababu gani? Ako na uhai. Lakini nikiongelesha hiki kiti nikiite kuja, hakiwezi kuja kwa sababu gani? Hakina uhai. So faith comes, meaning faith has life. Because it is only something that has life that can come. Praise the name of the Lord. Ni kitu tu kilicho na uhai ambacho kinaweza kikakuja. That's why when I call your name, you will come, because there is life in you. So the Bible says that faith, it comes by hearing, and hearing through the word of Christ. So that means that there are words you can hear which don't bring faith. Unajua hizi nyakati ambazo tunaishi, tunasikia mambo mengi. I've come to realize kila mahali ambapo unapata watu wamekusanyika wawili au watatu, sio kwa jina lake, lakini wamekusanyika kwa sababu ya uchumi. Praise the name of the Lord. Wamekusanyika kwa sababu ya bei ya mafuta. Wamekusanyika kwa sababu bei ya sukari imepanda. So kumaanisha katika masikio yao kuna jambo ambalo wanasikia. Praise the name of the Lord. But the Bible says that for you to get faith, that faith comes by hearing, and hearing the word of the Lord. So kama haupendi kwenda kanisani, utasikia neno la Bwana wapi? How will faith come? Praise God. If you only go to church on Sunday, hapa katikati, I've come to realize wale watu wengi tuko nao kanisani, they only appear spiritual on Sunday. After Sunday, Monday and to Saturday, wako kwa mambo zao. Na ndio unakuja Sunday unasumbukana sana kwa sababu wamebeba mapepo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Yaani huyo mtu vile ulimhubiria Sunday mkasema the grace, tena mtakutana Sunday. Yaani ndiye anasikia neno kwa mara nyingine ya pili. So huyo mshirika imani itatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. So faith comes by hearing, and the more you hear, the more the level of faith you build. Jinsi ambavyo unazidi kukaa katika neno, jinsi ambavyo unazidi kulisikiza neno, hivyo ndivyo unavyozidi kujenga imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. So faith is a spirit. Faith is a spirit. 2 Corinthians 4:13. 2 Corinthians chapter number 4 verse number 13. Paul says, Since we have received, or since we have the same spirit of faith according to what has been written. Since we have the same spirit of faith. Hallelujah. When you read John 4:24, the Bible says that God is a spirit. And now here Paul is telling us that since we have received the same spirit of faith, and we, you know, a man, hii tunaonanga it's just a vessel. Na hii vessel imebeba spirit ndani yake. That's why hiyo spirit ikiondoka, tunasema mtu amekufa. So this is just a vessel. Praise the name of the Lord. So Paul is saying that this faith, it is a spirit. And that's why it comes. When you hear the word of God, faith comes because it is a spirit. And it is attracted to another spirit who is you. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Si wapendwa, Mungu akaweze kutusaidia kwamba tukaweze kujenga imani yetu, tukaweze kuelewa kuishi katika imani, tukaweze kuelewa kwamba wakati ambao tutainua imani yetu kwa Bwana, kuna maisha ambayo hatutakaa kwa sababu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says in is it 2 Kings chapter number 7, wakati ambao kulikuwa na njaa hadi wanawake wakaanza kukula watoto wao. Can you imagine mwanamke kukula mtoto wake? Hiyo njaa ilikuwa imefika wapi? Bwana Yesu asifiwe. And chapter number 7, Elisha akakuja akasema, by this time tomorrow. So he was speaking faith. Ni kitu ambacho hakikuwa kinaonekana, lakini Elisha kwa sababu alikuwa na imani akanena. Bwana Yesu asifiwe. Na yule ambaye alikuwa karibu na mfalme akasema, hii hata Mungu mwenyewe wa mbinguni akifungua haiwezekani. Kwa sababu macho yake yalikuwa yanamuonyesha ukawaida, lakini Elisha alikuwa katika imani. Praise the name of the Lord. Brethren, there are things we can begin to speak in faith and they will begin to manifest. Kuna mambo ambayo tunaweza anza kunena kwa imani. Hiyo hali inaweza kaa ni kana kwamba sio hali mzuri, lakini unaweza nena kwa imani na hiyo hali ikaweze kubadilika. Kunaweza kuwa na milima imesimama mbele zako, lakini ukaweza kunena kwa imani na hiyo milima ikaweza kuondoka. Because by faith we can command things and things begins to happen. Bwana Yesu asifiwe. So we can build our faith from one level to another level. Tunaweza tukajenga imani yetu kutoka kwa kiwango kimoja hadi kiwango kingine. And we are speaking about a working faith. So kumaanisha kuna imani ambayo haifanyi kazi. You know, two people can have a business. Watu wawili wanaweza kuwa na biashara. Zote zinaitwa biashara, lakini biashara ya mtu mmoja inafanya kazi na biashara ya mtu mwingine haifanyi kazi, lakini in general yote inaitwa nini? Biashara. So when we are speaking about a working faith, it shows that the contrary is also true, that you can have a faith that is not working. Unaweza kuwa na imani ambayo haifanyi kazi. Imani potovu, yaani imani ya kuongea tu na hakuna kitu kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. You know, nimekuja kugundua kwamba haya majira ambayo tunaishi, people want to see the power of God, not just words. People have listened to words. Wewe unafikiria nini watu hawajasikia? Bwana Yesu asifiwe. So watu wanataka kuona nguvu za Bwana, na nguvu za Bwana haziwezi onekana bila imani. Bwana Yesu asifiwe. So I want to give you points on the principles of a working faith. Principles of a working faith. Principles of a working faith. Principle number 1, Is the principle of speaking. The principle of speaking. Proverbs chapter number 18, verse number 21. Proverbs 18:21. The principle of speaking. The Bible says that death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruit. So that is a principle number one, the principle of speaking. What do you speak? So if you want your environment to change, you must master what you speak. Kama unataka mazingira yako yakaweze kubadilishwa, lazima ukaweze kuchunga kile ambacho unakiongea. People just talk anyhowly. Unafika mahali watu wanasema vile uchumi ni mbaya, sijui Kasongo amefanya nini. You join them, you begin to speak. There is no way you can say uchumi ni mbaya na urudi ukuwe mzuri. Praise the name of the Lord. The Bible says that the just shall live by faith. So you must master what you speak, because faith responds to speaking. Faith responds to speaking. Whatever you speak, faith responds to that. Kile ambacho unakisema, imani ina respond kwa kile ambacho unanena. Bwana Yesu asifiwe. On Sunday nikawa ninaambia watu pale kanisani, unajua wakati mwingine kama wazazi unapata mtoto amesumbua kidogo tu, unamuita majina mengine mabaya sana. Wewe ni mjinga kama baba yako, wewe uko na akili kama ya mama yako. Praise the name of the Lord. So we must master the words that we speak. Na huyo mtoto anakuwa na anafanyika mtoto mjinga tena zaidi, kwa sababu kiwango lazima kizi, si ni ukweli? Praise the name of the Lord. Sometimes unapata mtu anaingia kwa biashara yake, yani ndiye amefungua lakini ashaanza kunungunika. Siku hizi hakuna customers, siku hizi hakuna pesa, ni kama wanasiasa wamebeba pesa yote. Na by jioni hilo neno ulisema linajidhihirisha. Jioni kwanza unaenda kuangalia news, unasikia ni trilioni waliiba, jana ilikuwa billion. Praise the name of the Lord. So faith responds to whatever you speak. Bwana Yesu asifiwe. So your life is based on whatever you speak. Maisha yako yanakaa kulingana na jinsi ambavyo huwa unaongea. When you speak big, you become big. When you speak small, you become small. Kuna mtu unakutana na yeye, unamwambia uko aje, anakuambia niko sawa, lakini yale tu magonjwa yangu ndio bado napambana nayo. Tayari ashachukua magonjwa ni yake. Hiyo ugonjwa haiwezi toka, inabaki kuwa yako, because faith responds to what you speak. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, lazima tukaweze kubadilisha maneno yetu, tukaweze kubadilisha jinsi ambavyo tunaongea, tukaweze kubadilisha maneno ya vinywa vyetu, kwa maana Biblia imetuambia kwamba kifo na mauti ni nguvu za kinywa chako. So by your tongue you can speak life, and also by your tongue you can still speak death. And many things, we have killed so many things in our lives by how we speak. Hallelujah. Unapata mdada mzuri anaomba Mungu akampee mzee, lakini ukimuuliza anakuambia wanaume ni nini? Ni umbwa. Sasa unajua imani ina respond kwa kile ambacho umesema, na ndio unaletewa mzee anakaa kama dogi. Praise the name of the Lord. Unaanza kusumbua mchungaji bure, niombee, sijui mzee amefanya nini, kwa sababu uliitisha nini? Dogi. The power of your tongue. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And you Your mouth can create the future. Your mouth can create the future. Unaweza tumia kinywa chako ukaweze kutengeneza mambo yako ya baadaye. That's why the Bible says, let those who are sick say, I am healed. Haimaanishi kwamba amepona. Ugonjwa uko, but he declares, I am healed. And the Bible tells us that we are not beneath, but we are above. So it is something you keep on declaring. Hata kama hali inakuonyesha uko chini, you declare, I am not beneath, I am above. Hata kama kuna magonjwa kwa mwili, you declare that word. Praise the name of the Lord. Because whatever you keep on declaring, faith will respond to that. Hallelujah. Tell your neighbor, change how you speak. Mwambie vizuri, badilisha jinsi ambavyo huwa unaongea. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Point number two. Point number two. Principle number two is putting it in action or application. Kuweka imani yako katika matendo. Sasa hapo ndio watu wengi sana wamelemewa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wako na imani, lakini hiyo imani kuiweka katika matendo, that is where the problem lies. That is where we draw the line. Praise the name of the Lord. We want to profess how we have faith, jinsi ambavyo tuko na imani, lakini kuweka hiyo imani katika matendo, hapo ndipo kunakuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe. You meet people telling you we shall go to nations. Tutajaza viwanja, stadiums. Lakini huyo mtu hata kufanya tu evangelism hapa ya kuhubiria mtu mmoja hawezi. How will you go to nations? Which nations? Kwamba tutaenda mataifa. Unajua Wakristo wanapenda kujijaza wakati mwingine. Tutaenda kwa mataifa, tutahubiria. Praise the name of the Lord. Huyo mtu hata passport ku apply ajui na apply wanga aje. Praise the name of the Lord. James chapter number 1, James 1, 22 to 25. James chapter number 1. James 1, the Bible says, James chapter number 1, from verse number 22, the Bible says, but he who does of the word, and not a bearer, is only deceiving himself. For if anyone is a hearer of the word and not a doer, he is like a man who looks intently in his natural face in a mirror. For he looks at himself and goes away, and at once he forgets what he was like. But the one who looks into the perfect law, the law of liberty, and perseveres, being no hearer who forgets, but a doer who acts, he will be blessed in his doing. Yani unaweka imani yako katika matendo. Biblia inalinganisha ule mtu ambaye anasikia neno na haliweki katika matendo kama mtu ambaye anajiangalia kwa kioo na kisha anapoondoka anasahau kile ambacho alikiona. Praise God. And sometimes ladies, when they wakishajiangalia kwa kioo, wakitoka wanakuuliza, by the way nakaaje? Na ulijiangalia kwa kioo. So what did you see? Alishasahau. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasema yoyote ambaye analisikiza neno lakini haeki hilo neno kwa matendo ni kama huyo mtu. Yaani unajiangalia kwa kioo lakini unapotoka unajisahau. Praise the name of the Lord. You come to church. Unasikia kuna fire lakini ukitoka hapo nje unavunjika moyo. Praise the name of the Lord. Kwa sababu hauweki hilo neno ambalo umeambiwa kwa matendo. Praise God. The Says, give and it shall be given to you. But we love the second part, it shall be given to you. The other part, hiyo ni ya mchungaji. Praise the name of the Lord. Mungu asema nijaribu na fungu la 10 uone kama sitakufungulia. Lakini tunataka kufunguliwe baraka za mbinguni, lakini ikikuja hiyo part ingine, hiyo ingine tuta negotiate. Praise the name of the Lord. Because we hear us the word, but we don't want to put that word into practice. Hallelujah. Si Mungu akaweze kutusaidia sana wapendwa, kwamba lile neno ambalo tunalisikiza tutaliweka katika matendo. Tutaweka hilo neno katika matendo ili likaweze kufanya kazi. Praise the name of the Lord. Neno haliwezi fanya kazi kama haujaliweka katika matendo. Neno haliwezi fanya kazi if you are not practicing that word. The more you practice that word, the more that word builds your faith. Hallelujah. The Bible says that do not just be hearers of the word, but be doers of that word. Bwana Yesu asifiwe. Point number 3, the principle of seeing and hearing. The principle of seeing and hearing. And I want to say that if you want to be a faith giant, you must sieve what you see and what you hear. If you want to be a giant of faith, you must sieve what you see and what you hear. Jana tukaambiwa about the senses. Tukaambiwa kuna hii ya the seeing, kuna hii ya kinywa, kuna ya kusikia. So kama unataka kufanyika giant katika imani, lazima ukaweze kuangalia ama ukaweze kuchunga kile ambacho unakisikia na kile ambacho unakiona. Because sight and sound has the power to change. Sight and sound has the power to change. What is this that you hear? Nini hiki ambacho wewe unakisikiza kila siku? Because what you hear builds you. Kile ambacho wewe unakisikiza, hicho hicho kitakutengeneza. So kile ambacho tunaona ndani yako ni kile ambacho huwa unakisikiza. Kuna mtu unashinda the whole day unasikiza inaitwa sijui mapangale. Your life becomes mapangale because that is what you hear. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maisha yako inakaa haieleweki, hata sijui mapangale ni nini by the way. Eh? Yaani maisha yako inakuwa mapangale juu kila wakati huko ni earphone kwa masikio, mapangale, tunaenda chini, tunarudi juu. So your life ni kwenda chini na kurudi juu. Why? Because that is what you hear. What is it that you see? Ni nini hiki ambacho wewe unakiona? Kuna watu from Sunday to Sunday, simu yako haujaisoma Biblia, lakini kazi ni kuona pornographic things. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio ukiwa kanisani macho inafuata skirt za wadada. Praise the name of the Lord. Kwa sababu macho yako kuna kitu ambacho umezoesha yakafanye nini? Kuona. Na unakuja unaambia mchungaji, aki niombee, ni kama kwetu kuna pepo. Si pepo, ni kile unaonanga during the week. Hallelujah. Unashinda TikTok. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So what you see and what you hear will build you. It will build your faith. It will build your stamina to stand in this kingdom of God.
And brethren, we must change. We must change that which we are hearing. Kile ambacho huwa tunakisikia lazima tukaweze kubadilisha. Praise the name of the Lord. When you read about David in 1 Samuel, I think it's chapter number 17. Wakati Daudi alikuja akapata wana wa Israeli walipokuwa wanaangalia hivi Goliatho, wanatoroka mbio sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipokuja macho yake yakawa ni ya kiutofauti. Watu walikuwa wanatoroka, yeye akauliza ni nini kitafanyiwa atakayemalizana na huyu mtu? So kile tofauti kati ya Goliath na wana wa Israeli ni kile ambacho alikuwa anakiona. You know, when you see a giant, hiyo giant itakuweka chini. Wakati ambao unaona kushindwa, lazima utashindwa katika maisha. Praise the name of the Lord. Sijui kama ushaikaa hivi, kuna tu mwezi unaweza kaa hivi na kaimani kana kuondoka na unaanza kufikiria na hii mwezi naona tukiletana na landlord. Bwana Yesu asifiwe. Hii mwezi naona tukigombana na landlord. Yaani hamjakutana lakini kuna kakitu kanakuambia ndani yako. Na hiyo kitu inajibuild, and I'm telling you, hiyo mwezi mtaletana na landlord. Pesa hakuna. Because you saw it in the spirit, so it comes. So brethren, we must change what we see and we must change that which we hear. The Bible says in Genesis 13 verse number 14, God told Abraham, arise and see. Akamwambia inuka na ukaweze kuangaza to the north, to the south, east to the west. What you see, I give to you. Kile ambacho unakiona nimeshakupea. So wakati macho yetu iko blinded, wakati ambao hatutumii macho yetu vizuri, tunaanza kuona mambo ya kushindwa, tunaanza kuona mambo ambayo ni mambo ambayo sio ya ufalme wa Bwana. Praise the name of the Lord. So we can build our faith by what we see and what we hear. Bwana Yesu asifiwe. Point number 4, the principle of the atmosphere. The atmosphere that you are in. Unajua atmosphere, mazingira ambayo uko, yanaweza tu yakafanya imani yako ikasimama. Bwana Yesu asifiwe. Somebody said that in church we can sing gospel songs, we can worship. When you go to a club or in a bar, siku hizi hata kwa club wanaimbisha gospel songs. But the difference is now the presence of God, the atmosphere. Praise God. Na ndio wakati ambao Mungu alimuita Abrahamu. Can you imagine kama Mungu angemwambia Abraham asacrifice mtoto wake pale kwa nyumba? Do you think the atmosphere was okay? Sarai angekubali mtoto wake achinjwe? Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anataka imani ya Abraham ikaweze kusimama, akamwambia akaweze kuchukua mtoto wake ili wakaweze kuondoka. And when you continue to read, walipofika mlimani, Biblia inasema kwamba Abrahamu aliwaacha wale ambao alikuwa nao kando, na akapanda mlimani yeye peke yake na mtoto wake na kuni. Kwa sababu gani? The atmosphere. Praise the name of the Lord. There are atmospheres ambazo zinaleta hata imani yetu chini. Praise the name of the Lord. Juzi nikawa natoa testimony pale kanisani. When I went back home during December, unajua kwetu watu hawajaokoka, watu bado wanafanya ile maneno. So wakaandaa sherehe. So hiyo siku ya 25th nikaamka nikaona meza zimewekwa hapo nje, nikafikiria ni chakula, sasa leo tutakula kukula ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. After some time nikaona machupa zingine mrefu mrefu hizi zinaletwa zikaekelewa kwa meza, na wakaniambia, Pastor, wewe utaturuhusu tu tukunywe hizi na we ukikunywa soda. So wakaniletea soda. Sasa nikaanza kujiuliza nitakaa hapa ama nisikae? Lakini kitu ikaniambia wacha tu nikae, kwa sababu sikunywi pombe, wacha wao wakunywe hiyo pombe yao na mimi nikunywe soda, lakini nikiwanenea neno kidogo. After some time spirit ikabadilika, atmosphere ika change. So mmoja wao akaamka akatuchukua photos. Bwana Yesu asifiwe. So after hizo photos wakaniambia, sasa pastor, unajua tunakuonanga online, ile wakati tutaingia mahali na tuwe hatuna pesa, ni wewe utalipa, ama hizi picha tutazituma kwa ile live. And they were serious. Wakaniambia hizi picha hapo mahali watu wanasema amen, sisi tutatuma picha ukiwa umekaa. Wakanionyesha hivi, kuna kichupa kimrefu hapo na mimi nimekaa hapo kando. Na unajua soda ni ile ya Coke. So Coke pia inakaa kama ile walikuwa wanakunywa. Praise the name of the Lord. So when you change, we need to change our atmosphere. And that's why so many people unasikia wakisema naenda mlimani. Kwani mlimani kuna kuanga na nini? Ni atmosphere imebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Wapendwa, si Mungu akaweze kutusaidia sana kwamba tukaweze kuweka hizo kanuni za imani, because the currency of this kingdom is faith. The currency of this kingdom is faith. Without faith, you cannot survive in this kingdom. Hallelujah. Naomba tukaweze kuinuka kwa miguu yetu kwa sababu ya muda wetu, ili tukaweze kuachia hapo, tutaendelea wakati mwingine. I was told when you want to be invited again, you don't speak everything. Unaachianga mahali kidogo. Bwana Yesu.